Nakupenda kweli. Sitaki nikuchezee. Yaani mimi na malengo mazuri tu na wewe mwalimu wangu. Ninachokitaka mimi nikuoe tuwe kitu kimoja. Tupate watoto watusaidie maishani.
Kweli?
Ndiyo kweli.
Shikamoo.
Naam.
Naomba hela ya shule baba.
Yaani wewe kila siku wela tu, huwezi kujitolea elimu kwa faida yako. Yaani wewe hatari jamani.
Sasa baba, kule kuna mitihani, kuna tusheni, kuna zile kachori.
Bwana mzima yani. Yaani bwana huyu. Chapati mandazi.
Kama darasa la kwanza.
Wewe mambo yako si kama darasa la kwanza tu. Kila siku uelimishwe. Wewe mwenyewe unajijua kama mkubwa. Ninapokupa hiyo hela sio kama ninazo. Na wewe ujikaze kwenye kusoma. Kama mimi najikaza sina kitu kinacho. Na wewe ujikaze kwenye kusoma, sawa? Nakuuliza sasa?
Sawa.
Sawa sawa? Kwenda. Hajavaa soksi, hajavaa nini? Anapuuza kila kitu, anapuuza kila kitu. Na mtoto na kokoto. Yaani mimi najuta.
Ndio my dear. Haniambie. Mbona unanizungusha every day mwalimu? Nakupenda kweli. Sitaki nikuchezee. Yaani mimi na malengo mazuri tu na wewe mwalimu wangu. Ninachokitaka mimi nikuoe tuwe kitu kimoja. Tupate watoto watusaidie maishani.
Kweli?
Ndiyo kweli. Hebu niambie, mimi ni handsome boy mpenzi wangu. Kesho kesho kutwa. Kesho kesho kutwa. Unajua kesho kesho kutwa inaumiza matumbo.
Jambo zuri ambalo unalozungumza, lakini sasa si unajua hata mambo ya shuleni, ubize, watoto wanasumbua. Kwa hiyo unakuta nachoka kiukweli.
Ni kweli.
Nakosa hata muda wa kumeet na wewe kwa sababu mwili unachoka.
Ni kweli. Lakini kumbuka umenisumbua sana. Na tumeshakutana mara nyingi mno. Lakini leo naomba kwamba iwe si ndio siku ya mwisho leo. Unaomba nielewe na unikubalie. Kama nilivyokuambia mwalimu wangu, sina matatizo. Na mimi ni bonge la handsome boy, bonge la HB. Sioni kama unanikatalia na nini maskini ya Mungu. Leo nataka nikuchezee mwalimu wangu.
Kweli.
Wanafunzi ndio wanarudi shule sasa hivi.
Wewe?
Nini? Mimi si mwanafunzi yule. Anasoma kwenye shule yako.
Alafu nashangaa mpaka sasa hivi yuko tu mtaani. Njoo sogea hapa.
Unapoitwa na mwalimu, sogea huku.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hujambo?
Kijana, habari yako? Marahaba, unasoma la ngapi?
Mimi niko darasa la saba.
Darasa saba. Baba, soma baba, elimu ni muhimu sana. Elimu ni muhimu sana kwa niaba yako mwenyewe hata kwa wazazi wako pia, sawa? Soma mwanangu. Naogopa mwalimu.
Uongopi?
Au sio?
Sasa wewe hiki kipindi cha mitihani, wenzako wanafanya mitihani, wewe sasa hivi mbona uko mtaani?
Darasa la nne wanafanya mtihani.
Darasa la nne wanafanya mtihani? Ina maana mimi ratiba za shuleni sizijui.
Sasa usimseme sana. Wewe ni mwanafunzi. Unaona bwana? Mambo ya wanafunzi unajua watoto wadogo wadogo. Mseme kwa wakati, umeona bwana?
Sasa kwa hiyo ndo wazule mitaani.
Sasa utafanya nini mtoto huyo?
Yaani wewe kwanza sijamasamani mzee wangu. Naomba wewe uende.
Ndio.
Tutatafuta muda mzuri tutazungumza, nitakupigia simu.
Haina shida. Ongea na mwanafunzi wako ana tabu. Tutatafutana, si ndio?
Sawa.
Okay, tuko pamoja.
Yeah.
Au sio?
Hamna tatizo.
Au unasemaje? Okay.
Sawa.
Lakini lengo langu ni kama nilivyokuambia. Mimi nataka nikumalizie uoe, nioe kabisa, nikuweke ndani mpenzi wangu.
Usijali,
Sitaki uruke ruke namna hiyo nani sababu. Wewe ni mwalimu. Una hekima zako na busara. Nitapata mambo mengi. Haya, kijana, msikilize mwalimu wako.
Asante.
Kijana, soma. Maisha sasa bila kusoma utakuwa mgeni wa nani? Umeelewa vizuri? Soma ujifanyie maisha yako. Huwezi jua. You never know my friend. Huenda ukawa pilot, huenda ukawa mwalimu kama mwalimu. Asante mama. Tutaonana basi.
Sawa mzee.
Kijana, hebu nipe gwala. Pamoja sana. Okay. Okay, baadaye mama.
Haya.
Usiniangushe sawa?
Sasa wewe, huu muda wa darasani sasa hivi unazunguka zunguka hivi kwa sababu gani?
Na nili darasa la nne nafanya mtihani mwalimu.
Oh, sawa.
Afu jamani, una ndevu nzuri. Jamani.
Mwalimu bana.
Unavutia, una kajoto. Nini sasa?
Mimi mama kanikataza bana.
Kakukataza nini?
Usinishike huku hivi.
Ni kwanza. Yaani wewe, mimi nakupenda mwenzako.
Mimi nitamwambia baba bwana kama ndio hivyo.
Sasa babako unataka umwambie nini? Unataka umwambie kitu gani? Nisikilize, niangalie kwanza. Kwanza unanionaje? Mwalimu wako unanionaje?
Mwalimu bwana.
Niangalie basi, siongee na mimi.
Mwalimu bwana, mimi sitaki bwana, sitaki bwana mwalimu.
Utaki nini alafu nataka wewe unakuja kushinda nyumbani kwangu.
Mimi nitamwambia baba.
Sasa unaogopa nini umri huo wewe? Sikiliza. Nitakuwa nakuletea chai shuleni. Nitakuwa nakupa pesa za matumizi, nitakuwa nakununulia nguo, unanyoa vizuri, na hata wenzako vijana wenzako kuona wakuone unavutia, lakini ndio hivyo, inabidi uwe na mimi. Sawa? Angalia basi. Wewe.
Mimi bwana sitaki bwana.
Utaki nini wewe sasa?
Mimi bwana.
Sasa kama utaki nitakukomesha. Yaani sasa hivi darasani subiri. Darasani nitakachokufanyia sasa hivi, yani nitakuwa nakupiga mikwaju muda wote wewe. Na pale shuleni nakufukuza.
Hapana, mimi nitamwambia baba mwalimu bwana.
Babako mwambie nini? Wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe nataka nikukomeshe wewe, na ninachokwambia nataka nije huko baba yako na kuongelea maneno kibao. Huu vipi? Kina anavutia jamani, ananisisimua. Kwani nilikuwa naenda huko? Mchanganya huko hapa jamani. Kamuli kake kana joto joto.
Eh? Kwa mtoto wewe. Hebu nakwambia kaa hapa. Kaa hapa. Saa hizi saa ngapi? Wewe nakuza kaa hapa. Kaa mwenyewe hapa. Kaa mwenyewe hapa, kaa hapa.
Baba.
Nimesema kaa hapa.
Lakini baba.
Nimesema kaa hapa. Yaani wewe muda huu tu mara moja hapa. Usharudi wewe. Wewe pepo yako wewe. Nakwambia mimi. Pesa hela yangu mimi hapa.
Baba usiniue basi baba.
Saa hizi saa ngapi mimi sijatoka hata hapa. Yaani mara hii umerudi shule kweli wewe? Naomba hela yangu.
Baba.
Naomba hela yangu bwana. Wewe unataka shule utaki?
Nataka.
Unataka shule utaki?
Mimi shule bwana sitaki shule.
Unasema?
Mimi nataka nioe.
Nasema mimi unataka nini?
Mimi nataka nioe bwana baba.
Jamani.
Shule mimi sitaki.
Na mauza. Mwalimu karibu.
Asante. Asante mzee wangu. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Yaani bora nimekukuja nimekukuta kuliko ningekuja nisingekukuta. Ingekuwa mbaya.
Ni sio kutoka.
Huyu mtoto wako sasa hivi ni muda wa wanafunzi kuwa darasani. Yeye yuko hapo nyumbani.
Ndio ugomvi unauona hapa. Ugomvi unauona hapa. Hivi huyu hamumpi kipigo huko?
Darasani haingii. Ana jopo la wavuta bangi, wauni, wapiga kelele.
Asa mama.
Ndio.
Sasa mimi ndio ananiambia hapa hataki shule, anataka kuoa. Sasa huyu ndio akutupa sare zangu mimi.
Kwenye swala la kuoa hapo baba hata hajakosea sana.
Eh?
Hapo hajapotea sana.
Unasemaje? Unamsaidia mzembe kama huyu kweli? Wewe ni teacher, mwalimu afu teacher.
Mimi mwenyewe sijaolewa baba.
Hujaolewa? Hujaolewa mwanangu? Sasa hujaolewa. Jamani, watu hawaoni. Watu vipofu. Mama, hebu kaa chini. Sasa kwa hiyo eh? Sasa mwenyewe hujaolewa. Una maana gani?
Hapo kama anataka kuoa basi baba hapo sianioe tu mimi.
Kwa wewe? Huyu mtoto ana nyota. Huyu mtoto ana nyota, huyu mtu wa pili anakuja hapa hajui kama huyu mwanafunzi anampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ya mwanangu ana nyota jamani. Wewe sogea huko, sogea, sogea.
Mimi simtaki.
Wewe kitu ingia ndani, ingia ndani. Nimesema ingia ndani. Ndani.
Mimi baba simtaki mimi.
Nimesema ndani.
Mimi simtaki huyo.
Nimesema ndani. Mama, ingia ndani tukajadili swala hili. Swala hili la maana. Kwa sababu mimi napata tabu. Napata tabu.
Nikipata mkwe kama wewe na unaonekana wewe una kizazi. Yaani una jamani ana kizazi.